Kanambea mdogo wangu. Kwa hiyo ulifanya Kanambea. Kwa hiyo ulifanya Kanambea. Tumekwisha. Kanambea mdogo wangu, tumekwisha, tumekwisha. Sasa ni nini? Ni nini ulichokifanya Kanambea? Ni nini? Unakumbuka nilikuuliza, una tatizo gani mdogo wangu? Unataka kuniambia? Nilikuuliza karibia mara tatu kwa mdogo wangu. Nini shida? Hautaki kuniambia. Ulinificha. Ah, ni nini sasa hiki? Nini hiki sasa Kanambea? Kanambea mdogo wangu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua fika kwamba mtu yeyote anayempa mwanafunzi mimba ni miaka 30. Haya, niambie kwa umri uliokuwa nao miaka 30, utakuwa ni mtu kweli wewe? Utakuwa ni mtu?
Kaka, tuachane nayo. Tujue tuna solve vipi hili tatizo. Ndio limetokea.
Jamii yetu inayotuzunguka itatuonaje sisi? Itatuonaje sisi? Au familia ulioenda kuichokoza? Niambie. Unajua kabisa ile familia ni tata. Haya, itakuwaje sasa? Kwa hili uliolifanya Kanambea, kwa upande wangu mimi kakako, sitakuwa mtetezi tena kwa upande wako.
Eh? Kaka. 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 Oh shit.
Wangu hizi nywele zimezidi kuwa ngumu. Hivi kwa nini usinunue mafuta ya Radiant yale ya kulainisha nywele?
Sina hela sasa. Maisha yenyewe sina. Nitapata hela kujiremba?
Huna hela?
Eh.
Yaani ushindwe 2000 ya kununua mafuta na mtoto baba mwenye mtoto yuko wapi?
Baba mtoto huyu stara baba tu. Baba mtoto huyu majanga.
Ndio mnaambiwa mchague kuzaa nayo, sio mnazaa nayo na vituko tu. Shida ndio kama hiyo.
Ukiweka mzazi wa mpango nao anaita kansa.
Kama mwanaume hataki kuzaa naye na hana huduma yoyote, inabidi tu.
Sawa, nimekuelewa, nitaufanyia uchunguzi.
Yangu yaliyonikuta dada, mwambie wote wameniisha. Mara niko sio nywele kutoka nilipopendeza.
Nakuona nakushangaa.
Narudi mkononi.
Ah,
Shoga imefumaniwa dada, watu mtamu lakini kipindi kingine.
Ah, subiri kwanza niweke story vizuri maana sisikie.
Kana umbea. Kwa kana chini.
Ah, umbea.
Sijui umbea gani kana kumwita mume yake, kana kumwita mke. Ndio kwanza sijaagizia. Kama ni mkeo huyu.
Siniambie.
Kaja mke kawakana. Wewe mke mkorofi nakwambia. Kijeba iko nakwambia. Avonianzisha kaja kumjazia watu. Wewe bwana yake anamkimbia. Cheusi kwa kwambia hata mimi ndo Sabina kaulize mtaani ananijua mimi nani. Mume wako lakini kuonyeshea show. Shoga yangu nimejazia watu nimemfumua, ya kufumua.
Kweli kama kujua wewe.
Nimemfumua Mzalilike mbele zake. Utapaza kushoka kabisa kofia chini.
Na kuliko sasa ukashika uji na viatu mkononi.
Wewe kofia shoga kujitetea sikalivuta. Kofia shoga yangu alinikamata hivi nataka kujitetea kalivuta.
Unanichekesha. Zalishe nikasema wewe sikuachii kofia. Tutapambana.
Yaani naona umetoka huko mbio, umeshika wigi mkononi na viatu.
Mkomoto niliyompa.
Unaonekana wewe ndio umepiga.
Nikasema hii shughuli siliachi. Maana hivyo nikachinda na kuliwa ikamba wewe unajua gharama yako shilingi ngapi? Ni watu mtamu kesho gani?
Eti unisute.
Nisuta tusutane shoga yangu. Danga ndo habari ya mjini. Sasa ikawa hivyo hivyo mjini kapweza.
Sawa, mimi nalea.
Unalea?
Unalea donda. Kwa tayari nimalize kumsuka nikaoga na mimi niondoke zangu.
Sitanie mimi.
Sabrina wewe.
Nikachukua viatu nimevivulia hapo tu sio mbali. Unatoa ubovu kuna kisha upole uchukue mji.
Afadhali nimemwona mtu mwenyewe. Ndio tunataka. Afadhali tumekukuta ni wewe. Tunataka hela.
Nataka yako unanikopesha, unadai au?
Nataka hela. Watu hapa wananidai hela yao ya mchezo. Umekuja tu unaomba hela kiusalama sana yani. Leo hii hutaki kurudisha hela ya mchezo kwa sababu gani? Kwani usitoe hela yenyewe ndogo tu Sabrina?
Sasa nakwambia hivi. Haya yote umeyataka mwenyewe. Ulinipata sana nikakwambia nini hela sina nisubirie. Baa jeuri kiburi. Sawa eh? Wewe ulinifanya mjanja kwa ndoto yako ndio kwenye zote unizalilishe mimi. Tatizo lake leo nakuja na jezi yako ili nionekane mimi basi ndio. Mimi hapa sidai. Hela zenu nimeshampa kijumbe, nenda katafuta hela yako ilipo. Wewe si jeuri, mimi ndo kiburi.
Sikiliza Sabrina, mimi sio kwamba jeuri, alafu nimekuja kistaarabu sana yani kwako. Umeona? Na watu hawa nimekuja nao kwa sababu nimekuja mara ngapi kwako? Madai yake hukunipa hela, ndio maana nimewaleta hawa watu.
Sasa ndio ukawalipe. Kwa hiyo mkabidhi kijumbe hapa hela zenu.
Kijumbe, sisi hapa hatukuelewi. Nimekataa kuwapeni hela yenu au? Nimewaambia rudini nyumbani. Nikisha kuja nyumbani tutakuja kuongea. Niacheni na huyu mtu kwanza. Nimewaambia ondokeni, nendeni nyumbani. Kwani mimi nimekataa kuwapa hela yenu?
Sababu hela sio kusoma karatasi. Sababu hela tumezitafuta sisi, tumekuja kucheza mchezo na wewe.
Sikiliza, mimi kupeana kwenu hela mimi hapa ni nachotaka nini hela zangu mimi. Sasa mimi naondoka, lakini napokuja baadaye kwako wewe, sihitaji haya maneno yako, nahitaji pesa zangu. Si napokuja baadaye sitaki maneno kama haya.
Sabrina, Sabrina,
Na
Unidai nini?
Sabrina, bwana mgeni.
wewe nipe hela za watu.
Unidai wewe ulinipa hela yako, ulinipa wewe. Ishia hapo hapo. Ulinipa hela yako mimi.
Nendeni, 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 nendeni.
Mimi kijumbe wako. Upo.
Nyie nendeni, nendeni.
Tembea jiende zote viatu hapa.
Una hela Sabrina. Hivi Sabrina, kwa sababu gani unakuwa hivyo eti? Umezoea sana kuwadhulumu watu.
Na kwa hiyo kutoka.
Mimi nadhalilika, naaibika kwa ajili ya kwako. Kitu kidogo tu. Kwa nini usikimalize?
Ah, leo na aibu. Huo mkwala wako ishafanya mkwala na watu kibao, kaulize Sabina ndo nani kaambiwa. Yaani hiyo unajidanganya. Sikupi shilingi nyekundu, kagange kafanyaje walipe watu watu. Na tena waambie iwe mwanzo na mwisho ukitoka hapa wewe na watu kukanyaga mguu wako. Mimi ndo Sabina.
Sawa.
Hiyo hela yangu naona shakula kwako.
Sawa, wewe.
Yaani shaingia choo cha kiume.
Sawa, wewe kama ndo Sabrina, wewe kama ndo Sabrina, sawa, mimi nikubali, lakini hela utatoa, utake usitake, mimi naondoka kwako. Hela ulikuja kuchukulia kwangu na utaileta kwangu, mimi naondoka, sina story na
Hey, imekula kwako dada. Katafute hela ulipe. Yaani nguni upate hela shakula na sikupi. Kaulize nzio mimi ndo Sabina.
wenyewe.
Hodi, karibu. Karibu.
Hai.
Karibu.
Shikamoo baba, kwema?
Kwa mazaa hapa.
Matuza nyumbani.
Sabrina nimemkuta.
Kwa kweli mimi mwenyewe hapa sijamkuta. Mimi mwenyewe namsubiria huyo huyo. Maanake anavyonisumbua kwenye simu na ndai kodi ya miezi 3. Ananisumbua, ananisumbua, yani mpaka sasa hivi nimechoka.
Sabrina leo mdai hela wewe, ya miezi 3 kodi ya nyumba. Kodi Sabrina mimi mjua mimi.
Huyu huyu, yani kodi ya miezi 3 namdai yule mtoto, yani mpaka sasa hivi, yani naweza nikaamua maamuzi mabaya kwa kweli.
Mbona nishangaza sana. Sabrina anapochezea pesa. Sio kudaiwa kodi ya nyumba. Yaani Sabrina kila mwanaume anamjua yeye, kila mwanaume anayemwona hajali mlemavu, amekaa hivi, yupo hivi anachoangalia pesa. Anishangaza kusikia leo anadaiwa kodi ya miezi 3.
Sasa kama napata hela, kwa nini anilipi kodi yangu?
Hapo ndo ninaposhangaa mimi.
Ina maana hii nyumba nimemjengea yeye. Hawa wengine wanaokaa humu ndani anaona labda hawa wengine ndio wakunilipa kodi, hataki kunilipa kodi ndugu yangu mimi yule.
Pesa mama anachezea ninachokwambia. Sabrina sio mtu wa hivyo ovyo ovyo unavyomuona. Sabrina anachoangalia pesa. Mwanaume akimhitaji ndio ninachokwambia hajali mlemavu. Hii nyumba amegeuza kama gesi. Akija mwanaume yote anachoangalia pesa. Aina ananishangaza kusikia leo anadaiwa kodi ya nyumba.
Yeye atajua mwenyewe adanga anavyotaka kudanga, lakini pesa yangu mimi naitaka. Mimi ninachotaka tu ni hela yangu. Hakunisaidia mimi hata kunibebelea mchanga wala mfuko wa simenti. Hakuninunulia hata mmoja. Mimi atanilipa kodi yangu. Adanga hata na kijiji chote hiki, lakini mimi ninachotaka ni pesa yangu.
Ah, shoga yangu yule.
Hivi ananichezea mimi, anajua mimi nani? Au anajua mimi kabila langu? Mimi Mangi.
Basi sawa mama, mimi ngoja kumwangalia wewe kwa sababu sijamkuta. Ngoja mimi niende wala kukaa ukaa.
Mwanangu, basi ngoja tu niendelee kumsubiria kwa sababu hapa nimepata cha kwangu. Na mimi hapa leo siondoki kwa kwenu mpaka nimuone Sabrina.
Haya. Haya sawa mama, baadaye.
Haya, wasalimia huko eh?
Ah, haina shida.
Haya. Haya. Halo. Kwema. Kuna sehemu nimekuja huku mara moja, kuna mtu nimekuja kumwangalia. Nisubirie tu hapo hapo, mimi nitafika sasa hivi. Yaani kama dakika 15 tu hivi. Narudi sasa hivi, lakini nisubirie. Sawa.
Naomba samahani, yaani wewe acha tu.
Niambie mwenzangu. Nilikuwa nakusubiria wewe hapa toka saa 12 nimekaa.
Ndugu yangu. Yaani kwa nikoenda ndio maana mimi asubuhi nimedamka hapa nilienda huko nilifuatilia hela, maana nimecheza mchezo kijumba linaidi leo nikachukua, maana nikakupigia simu njoo chukua hela yako. Sasa nikaa kilimo sijamkuta.
Tena na leo kaenda? Hapana, leo sikubali.
Nilivumilia hadi Jumapili.
Siwezi nikakuvumilia tena, nimechoka. Uliniahidi mimi leo nikija mimi narudi na changu. Taki, nachotaka ni pesa yangu tu. Umeshindwa, kabebe kila kilichokuwa cha kwako mule ndani ya chumba changu. Nitapata mpangaji mwingine mwenye uchungu na nyumba yangu atanilipa kodi. Nenda kabebe kila kilichokuwa cha kwako, niachie chumba mama.
Nitama niache tu.
Nimekuchoka, nimekuchoka. Sasa nasema hivi, hatujajenga hii nyumba mimi na wewe, ni jasho langu mimi mwenyewe, unilipi. Nyumba yangu ishaifanya gesi, kwa sababu gani unanifanyia hivyo?
Nimefanya geti.
Kwa nini unanifanyia mambo hayo? Lakini shoga yako ndo kaniambia, sikaja kanikuta mimi nimeganda pale toka saa 12 umenigandisha mimi pale na kusubiria.
Hizo habari nilizipata wapi?
Ina maana unisubiri mimi wewe au nikusubiri mimi?
Ile mimi nalifahamu lakini ndio hela yangu mcheza mchezo.
Kama unalifahamu ile, kwa nini unanizungusha hivi? Kwa nini unanizungusha hivi na pesa yangu? Lakini na mtoto una hila wewe.
Kuita.
Toka Sabrina, nataka hela yangu mimi mwenzio. Hii nyumba inanisaidia mimi kila kitu. Nishakuogopa kwanza sasa hivi. Nakuogopa sasa hivi. Kama tabia zako ndio hizo, umeziishia kwenye nyumba yangu, mimi sitaki.
Kama fikia yako sawa, maana tunashindwa kuelewana.
Ndio, mimi nimechoka na kalenda zako.
Kama ndo
Kabebe vitu vyako mle ndani, niachie chumba, nitapata mpangaji mwingine.
sawa, mimi naama.
Sawa. Mume wangu mwenyewe anakujaga hapa siku nyingine anakaaga hapa anashinda. Unaweza mwenzangu hapo akanibebea. Nishakuogopa. Kumbe tabia zako ndio hizo.
Hela yako je, Jumapili ndio kupa hela yako.
Eh? Una dango wa wanaume wana maana hawakupi hela. Hawakupi hela.
Hata kama ananipa hela kisi unajua mipango. Na ndio maana kwa maana anacheza mchezo.
Mipango kwa nini maana kama ni mipango atakao ujali kwanza unapolaza ubavu wako.
Mimi nitaama kama kwa unaweza kupata.
Sawa, hamna shida, hamna. Kabeba vitu vyako bwana, wewe beba tu ondoka.
Haya. Nitaondoka ndio.
Ndio, ondoka, mimi niachie chumba changu bwana.
Kutoka hapo na mwenye nyumba yangu maneno kuhusu nini? Eti unanitishia utaka ugali kupe ugali. Sikuogopi ndugu yangu, kwambia.
Na mimi kwa yako huko kuja hapa nyumba za watu bila salamu.
Ehe. Sasa mbona kusalimia wewe kitu kadimu?
Sema nimeshasema amua, amua, amua.
Yaani mpaka nimekuja hapa nimejiamini. Nikusalimiana nataka nini kitu gani nachotaka kwa mpaka unisalimie?
Tuamua na nimeshasema amua.
Niamue nini? Wewe unasema mimi nakusikiliza.
Wewe unasema jana unasema amua na tuamua.
Wewe unasema ningefanya kwangu.
Wanasema mapenzi viatu, vikikubana vimekubana. Chunga sana usifosi mapenzi, mwisho yakaja gombana. Ile simu, ile simu, ile simu, ile simu niliyokupigia, ile simu, ile simu, ile simu, ile simu niliyokupigia. Moyo ukipenda umependa tu, ni ngumu kukusahau. Hata chakula kipiti mdomoni, unaponesha dharau. Moyo ukipenda umependa tu, ni ngumu kukusahau. Hata chakula kipiti mdomoni, unaponesha dharau. Basi nenda, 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 nitampata mwingine. Nenda, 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 umeniumiza vya kutosha. Nenda, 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 basi nenda.